Mtaa Grace alikuwa kama mama kwa Denita, na Denita naye alimpenda sana. Da, kia Mungu. Aliwaza mwalimu mkuu na kuumia moyoni. Aliamua kumwacha Denita amalize mtihani wa taifa. Baada ya hapo atakaa naye na kumjulisha ukweli. Kidato cha sita walifanya mitihani yao vyema na kumaliza. Denita alikuwa na furaha mno. Ameweza kufanya mitihani yake mpaka mwisho. Lakini kabla ya kuondoka, mwalimu mkuu alimuita ofisini na kuongea naye. Oh, Denita, karibu. Hongera sana kwa kumaliza mitihani yako salama. Ninaamini matokeo yako yatakuwa mazuri. Sete?
Asante mwalimu, nami naamini hivyo. Mungu ni mwema.
Sawa Denita. Denita, nimekuita. Kuna jambo nataka kukuambia. Nafahamu kabisa wewe unapenda ibada. Na nafahamu unaamini baada ya kufa kuna tumaini la kufufuka tena. Unajua sisi tuliumbiwa mavumbini na tutarudi huko huko mavumbini. Kila mtu anayo siku yake ya kufa. Kama mtu akifa leo ni kwamba ametangulia tu na sisi tupo nyuma yake. Maneno haya ya mwalimu mkuu yaliyeyusha moyo wa Denita. Maswali mengi yalianza kucheza kwenye akili yake.
Kwa nini anaongea hivi? Nani amekufa? Mungu wangu.
Denita alijiuliza mwenyewe. Siku ile ulipokuja ofisini kwangu kunijulisha kwamba umeanza kuona na ukaomba niwasiliane na mtaa Grace kumjulisha kwamba asifike. Ndio siku ambayo mtaa Grace alipata ajali akiwa njiani kuja huku shuleni kukuchukua wewe. Nilivyopiga simu mara ya pili alipokea daktari ambaye alimpokea hospitalini. Aliniambia kuwa hali ya mtaa Grace ilikuwa mbaya. Na baada ya siku mbili alipewa taarifa kuwa mtaa Grace amefariki. Na mazishi yake yalifanyika kijijini kwao alikozaliwa na sio Kateko alipokuwepo kule kwa ajili ya kutumikia.
Hapana. Hapana, sio kweli, sio kweli. Hapana. Nakumbuka siku ile simu ilivyopokelewa, ulimwambia asije kunichukua kwa sababu nimeanza kuona na niko tayari kufanya mtihani. Kwa nini hukuniambia mapema? Ningekwenda hata kumuona kwa mara ya mwisho. Kwa nini? Kwa nini hukuniambia?
Alichanganikiwa na aliongea huku machozi yakidondoka. Denita, Denita tulia. Naguswa na unavyojisikia. Usizani kuwa na mimi sijisikii vibaya, najisikia vibaya na niliumia sana. Denita, lakini sikuwa na jinsi. Nilikuacha ujiandae na mitihani kwa sababu siku zilikuwa zimebaki chache. Ningekuambia ungechanganyikiwa kabisa na usingefanya mitihani. Pole sana Denita, haya ni mapito tu tunayapitia. Denita aliangua kilio kilichomfanya macho ya mwalimu mkuu yajae malengelenge ya machozi.
Mungu wangu. Mungu wangu, kwa nini mimi kila siku Mungu? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mimi kila siku? Nikimalizika hili linakuja lingine. Sipati hata nafasi ya kupumzika. Kwa nini mimi? Kwa nini Mungu wangu?
Pole sana Denita. Denita, hili litapita tu. Usijali. Huzuni ya Denita ilizidi kuwa kubwa na kilio chake kilizidi kuongezeka. Denita alihuzunika sana. Alichukua mabegi yake na kuanza safari ya kuelekea Kateko kwa mama yake. Alimwaga mwalimu wake na kuelekea stendi ya mabasi. Kila gumu ambalo unapitia katika maisha yako limebeba makusudi makubwa, na unapopitia magumu haimaanishi kuwa Mungu amekuacha na hakujali. La hasha, ila ni wakati tu huo unapitia. Kila jambo chini ya jua lina wakati wake. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka, lakini nyakati zote hizo zimebeba kusudi kubwa sana nyuma yake. Wengi wakati huu wa magumu ndio wakati ambao huamua maamuzi yasiyo sahihi. Wapo ambao huuza mali zao, Wapo ambao hukatisha uhai wao. Wapo ambao hukimbia familia zao, lakini kufanya hivyo sio majibu sahihi ya kuondoa hizo nyakati ngumu. Kama ambavyo lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, hakuna linalodumu milele. Ndivyo ambavyo hata lile tatizo unalopitia lina mwisho wake. Mchungaji Swila huwa anasema kuwa yatima ama kuwa na mzazi mmoja si sababu ya kukufanya uwe maskini na kuwa na kipato cha chini. Unaweza kuwa yatima lakini bado ukaishi maisha mazuri na bora, na pia unaweza kuwa na mzazi mmoja na bado ukaishi maisha bora zaidi kuliko hata wale wenye wazazi wawili wote. Kwa hiyo kila tatizo unalolipitia wewe tu ndiye una majibu yake, na majibu yake yatakuwa mazuri kama ukiamua maamuzi sahihi, na ukiamua maamuzi mabaya basi unaweza poteza uhai wako na kila kitu cha kwako. Safari ya Denita haikuwa na furaha. Alijawa na mawazo mengi. Furaha yake yote ya kumaliza kidato cha sita ilikuwa kama jiwe la barafu lililopigwa na jua. Alishuka kwenye basi na mizigo yake. Alielekea nyumbani kwao, lakini tembea yake na sura yake havikuweza kumdanganya mtu aliyekutana naye kuwa yuna mawazo mengi. Moyo wake ulijaa. Alifika nyumbani kwao na palikuwa kimya sana. Hakuna mtu yeyote aliyekuwepo nyumbani. Wakati anaendelea kujiuliza wenyeji wake wameenda wapi, mama yake alifika na kwa furaha alimkumbatia mwanae na kumkaribisha. Denita hakuwa na furaha na aliangua kilio kikubwa ambacho mama yake hakujua sababu. Mwanangu, umerudi nyumbani, nimekukaribisha kwa furaha, lakini kwa nini umeanza kulia tena? Umekutana na nini huko mwanangu? Mbona sielewi?
Mtaa Grace amekufa jamani. Mtaa Grace, moyo wangu unaniuma mama.
Oh, pole sana mwanangu. Sisi tulipata taarifa hizo kanisani, lakini hatukuweza kwenda kwao kwa ajili ya mazishi. Lakini mwili wake uliletwa kanisani na baada ya misa fupi walisafirisha maiti kwa ajili ya kuzika. Nani amekupa hizi taarifa mwanangu, na ndio kwanza unafika sasa hivi? Mama yake alimfuta machozi na kumnyamazisha. Ameniambia mwalimu mkuu asubuhi ya leo kabla sijaanza safari ya kuja huku. Denita alimsimulia mama yake kila kitu kilichotokea wakati yupo shule. Alimwambia mama yake alikuwa haoni na alitaka kurudi nyumbani, na mtaa Grace alipata ajali wakati yuko njiani akielekea shuleni kumchukua Denita. Mama yake alimpa pole na kumpongeza sana kwa kumaliza kidato cha sita na kumkaribisha sana pale kijijini ili waendelee kuishi pamoja. Denita na mama yake waliingiza mizigo ndani na kuandaa chakula cha jioni, kwani muda ulikuwa umeenda sana na giza lilipiga hodi. Maisha ya likizo ndefu kusubiri matokeo na machagulio ya vyuo yalianza. Denita alitumia likizo kumsaidia mama yake kazi za shamba na kupata chakula na fedha kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Baada ya siku kadhaa alikwenda kuwasalimia watawa katika shirika wakati wa jioni. Denita, karibu sana. Tumefurahi kukuona. Pole kwa msiba uliokupata. Tuliumia sana. Mtaa Grace alikuwa kama mama yako kabisa. Ila Mungu atakutia nguvu na yupo pamoja na wewe. Ni kweli Denita, usikate tamaa. Mungu atakusaidia na utatimiza ndoto zako. Vipi lakini habari za shule?
Asante sana, nashukuru sana. Habari ya shule ni njema na namshukuru Mungu nimemaliza salama kidato cha sita, tunasubiri matokeo tu kwa sasa.
Ni jambo jema la kupendeza. Hongera sana kwa kumaliza kidato cha sita. Natumaini utafanya vyema kabisa.
Asante sana.
Baada ya salamu, Denita aliingia kanisani na kuomba Mungu amsaidie aweze kutimiza ndoto zake za kufika chuo na kuwa daktari. Denita alirejea nyumbani kwao na kuendelea na shughuli zake za kuandaa chakula cha usiku. Baada ya kula, walienda kulala. Siku zilienda na miezi kadhaa ikapita.
Mama, namshukuru Mungu nimefanya vizuri kwenye mtihani wangu wa taifa kidato cha sita. Hali yangu niliyokuwa nao siku chache kabla ya mtihani haikuwa nzuri sana, lakini nafurahi matokeo yametoka, nimefanya vizuri.
Hongera mwanangu, nimefurahi sana.
Kijiji cha Kateko hakikuwa na huduma ya intaneti. Ilibidi Denita aende mjini kutuma maombi ya kujiunga na chuo. Lakini hakuwa na fedha za kwenda mjini. Aliendelea kujitafutia vibarua ili apate fedha huku akisubiri muda kutuma maombi ya vyuo ufike. Alifanikiwa kupata fedha kidogo ambazo zilitosha kwenda kutuma maombi ya kujiunga chuo na kurudi nyumbani tena. Denita alikwenda mjini kutuma maombi yake ya kujiunga na chuo. Alifanikiwa kutuma maombi yake na kurudi nyumbani. Alituma maombi yake katika vyuo vinavyotoa mafunzo ya udaktari. Aliendelea kusubiri majibu ya maombi ya vyuo yatangazwe, ajue amechaguliwa kwenda chuo kipi. Majibu yalitoka na alichaguliwa chuo cha udaktari cha Kemon. Chuo cha Kemon kilikuwa katikati ya mji uliokuwepo mpakani na nchi nyingine. Ulikuwa ni mji mkubwa wa kitalii na uliochangamka sana. Denita alifurahi sana kupokea majibu ya kuchaguliwa kujiunga na chuo, lakini hofu yake ilikuwa ni kupata ada ya kulipa chuo na nauli za kwenda chuoni kuripoti. Wakati akiendelea kuwaza hayo, ghafla alisikia mlango ukigongwa. Hodi! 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 Alikwenda kufungua mlango.
Karibu sana mtawa. Shikamoo.
Marhaba Denita. Nimeuliza sana huko njiani mpaka nimefika hapa. Nilikuwa sipafahamu unapoishi. Saa, ila mimi sio mkaaji sana. Nimekuletea ujumbe wako kutoka kwa padri. Naomba unisikilize.
Ah, padri. Sawa, niko tayari kukusikiliza.
Baada ya mtawa Grace kufariki, hakuna aliyekuwa akikufuatilia suala la wewe kusomeshwa na shirika. Lakini jana nilikuwa naongea na padri akawa amegusia suala hili na kuuliza habari zako. Nilikosa cha kumjibu kwa sababu sijui matokeo yako kidato cha sita ulifaulu au la. Kama ulifaulu, je, ulifanikiwa kutuma maombi ya kujiunga na chuo? Ah,
Sawa, haina shida. Nisamehe mimi ambaye sikufikisha taarifa. Nashukuru Mungu matokeo yangu ni mazuri na nimechaguliwa kwenda kuanza masomo ya udaktari katika chuo cha udaktari
cha Kemon. Oh, hongera sana Denita. Nimefurahi kusikia hivyo. Shirika liliahidi kukusomesha mpaka umalize chuo. Tutafanya hivyo kugharamikia kila kitu, nauli pamoja na ada ya kulipa chuo. Wewe ujiandae tu. Na zimebaki siku ngapi kuripoti chuo?
Zimebaki siku 7 niripoti chuoni. Watu ni wengi, vyuo ni vichache, kwa hiyo nikichelewa naweza kukosa nafasi.
Ah, sawa. Leo nitaenda kuzungumza na padri ili tuanze maandalizi.
Asante sana mtawa, nashukuru sana. Mungu awabariki.
Mtawa aliagana na Denita na kurudi shirikani ili kumjulisha padri yote aliyoambiwa na taarifa alizozipata kutoka kwa Denita. Shauku kubwa ya Denita ilikuwa ni kufika chuoni Kemon, chuo ambacho alisikia sifa zake sana alipokuwa kidato cha 5 na cha 6. Alitamani siku ziende haraka ili akaripoti chuo. Naam. Msikilizaji, ni kusihi tu endelea kutufuatilia na usikose katika sehemu inayofuata ya hadithi hii inayoenda kwa jina la Kitoroli cha Chuo. Kwa niaba ya mtunzi anaitwa Lulu Kalinga, unaweza ukampata kwa nambari za simu 0764621638 au kwa barua pepe lulukalinga@gmail.com. Msimulizi wako naitwa Tausi Khalifa. Bye bye.